Agasti mwaka 1943. Alihudhuria kozi ya afisa mwanafunzi nchini Kenya na kutunukiwa kamisheni tarehe 6 Februari mwaka 1962. Kozi alizohudhuria. Katika utumishi wake, Jenerali Davis Bugozi Musuguri mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Afendes nchini Kenya mwaka 1959, afisa mwanafunzi tu Tanganyika Rifles mwaka 1962, uongozi wa kompania nchini Tanzania mwaka 1964, Senior Officers Stud Tanzania mwaka 1969, mafunzo ya siasa nchini Tanzania mwaka 1970, People's War Tanzania mwaka 1974, kozi ya ukamanda na unadhimu nchini China mwaka 1976. Aidha, kufuatia kuhitimu kozi ya Military Training Politics iliyoendesha nchini China kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1976, Chuo Kikuu cha Jeshi la China kwa kutambua mchango wake kilimpa hadhi ya kuwa mhitimu wa National Defense University mwaka 2001. Kupandishwa vyeo. Katika utumishi wake, Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 6 Februari mwaka 1962, kuwa kapteni tarehe 1 Julai mwaka 1964, kuwa meja tarehe 1 Septemba mwaka 1964, kuwa luteni kanali tarehe 28 Disemba mwaka 1966, kuwa kanali tarehe 1 Aprili mwaka 1973, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Februari mwaka 1974, kuwa meja jenerali tarehe 25 Disemba mwaka 1978 na kuwa luteni jenerali tarehe 12 Disemba mwaka 1980, kuwa jenerali tarehe 26 Aprili mwaka 1985. Madaraka aliyoshika. Katika utumishi wake jeshini, Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu aliwahi kushika madaraka mbalimbali ifuatavyo: kuwa kamanda patuni 6 Kings African Rifle mwaka 1960 mpaka mwaka 1961, kamanda patuni 2 Tanganyika Rifle mwaka 1961 hadi mwaka 1963, kamanda kompania Chuo cha Taifa cha Uongozi mwaka 1963 hadi mwaka 1964, kamanda kikosi 3 kikosi cha jeshi mwaka 1964 hadi mwaka 1972, kuwa mkuu wa utumishi jeshini mwaka 1972 hadi mwaka 1974, kuwa kamanda ya brigedi 201 kundi la vikosi mwaka 1974, Division Commander 20 Division mwaka 1978 hadi mwaka 1979, Kamanda Operation Chakaza mwaka 1979 hadi mwaka 1980, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mwaka 1980 hadi mwaka 1987 na mkurugenzi wa bodi wa shirika la Mzinga hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa umri tarehe 1 Septemba 1988. Medali alizotunukiwa. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu walimtunuku medali zifuatazo: medali ya vita, medali ya Kagera, miaka 20 la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, utumishi mrefu na utumishi uliotukuka. Marehemu amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 45 siku 24 hadi alipostaafu utumishi wake jeshini kwa heshima tarehe 1 Septemba mwaka 1988. Kuaga dunia. Marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu amefariki dunia tarehe 29 Oktoba mwaka 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Bugando mkoani Mwanza. Ameacha mke na watoto. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya shujaa wetu na mpendwa wetu marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu. Amina.